Na nyinyi wabongo vichogo ndo mmeyakuza mambo haya, washenzi wakubwa, washenzi wakubwa, washenzi wakubwa. Huyu bwana sisi tulimuita jina moja ambalo limemkaa na rohoni mpaka akaidiriki sasa kuitoa sauti ile. Tunamuita tena kwa mara ya pili, antal jamus al ahliya, wewe ni ng'ombe wa maziwa uliokuwa huna banda. Hili ndio jina lako rasmi.
Mahizbi mfano wao ni kama yule aliyetaka kumharibia jina Juraij. Wakati walipokuwa wasema Juraij ni mtu wa ibada nyingi sana, kwa nini hawi kama sisi? Yule kahaba yule akajitolea akasema mimi nitawaharibia yule. Akaenda hakufaulu pale. Alipokuwa hakufaulu akajaribu njia yoyote ile ili amchafue jina Juraij aonekane ni muovu. Sasa mahizbi huku kwetu wana tabia yule kahaba yule wa Banu Israil alivyomfanyia Juraij. Vile vile.
Cha kustaajabisha, kuna chizi mmoja kapewa ujumbe na Abu Meri eti amjibu Abu Muhammad Yasno ovyo kabisa, akiitwa Soloka. Na nyinyi wabongo vichogo ndo mmeyakuza mambo haya, washenzi wakubwa, vichogo, washenzi wakubwa, vichogo, washenzi wakubwa. Hili jambo sasa hivi tumeamua sisi wenyewe Wazanzibari tulimalize, kwa sababu hakuna huko Tanzania bara isipokuwa kulichochea hili jambo.
Abu Zakaria Hassan, ittaqillaha, mambo ya dini ni ya dini, usilete unsuria, ushuub na utaifa na ukabila na ubaguzi wa bara na pwani.
Na umenihamasisha nisikilize moja baada ya nyingine, kwa sababu una hamu na kujibiwa na Wazanzibari. Alafu tunaendelea kukwambia tena mambo ya Wazanzibari tuachieni wenyewe, ili ukitaka usitake, tutaona miongoni mwa athari zake. Katika maneno yako sijasikia kumtaja Muhammad Bachu, lakini mimi katika audio yangu nilimtaja Muhammad Bachu. Nitarajia labda katika watu utaorodhesha utamtaja na huyu al-akhi Muhammad Bachu. Hii inaonyesha wazi kwamba kuna watu wewe unaogopa akiwemo Muhammad Bachu. Na hii ndiyo tabia ya majadida, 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 na hii ndiyo tabia ya majadida.
Na hapa kuna kosa ambalo baadhi ya watu hufikiria kuwa almaghdub alayhim alyahud. La, si wao peke yao, bali yaingia ndani yake Mayahudi na yoyote yule atakayejua haki kisha sifuate, yaingia hapa ndani. Wa ila Allah subhanahu wa ta'ala, ukitizama sababu ya yeye kuwakasirikia Mayahudi ni hili hili jambo la kuijua haki na kutoifuata. Kwa nini awe mwingine ambaye atakuwa na tabia hiyo hiyo kisha asikasirikiwe na Allah subhanahu wa ta'ala, wakati ila hiyo hiyo iko kwake? Kwa kama vile Mayahudi walikasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kuwa waliitambua haki lakini hawakuifuata ile haki, kadhalika mimi na wewe Waislamu tukiijua haki tukakataa kuifuata ile haki, twaingia katika hii aya, waliyadhu billah, wawa katika wale waliokasirikiwa. Na ndio maana Imam Saadi hapa akasema nini? Kaliyahud wa nahwihim, kama Mayahudi na mfano wao, kila anayefuata njia hiyo akawa aitambua ile haki lakini haikubali kuifuata.